J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naitwa Maendaenda. Nitamani kujua kama wachezaji, kocha amesema atakosa wachezaji takribani watano, watatu wako injured, wengine wawili 50-50 wamewasili leo. Kwa nyinyi kama kikosi na kama timu, hili linaingiaje kwenye akili yenu mnapowakosa wachezaji muhimu kama Khalid Aucho au Yao Yao? Kwenu nyinyi hiyo yani inaingiaje kwenye akili yenu? Haiathiri kikosi chenu na saikolojia ya timu kwa ujumla?
Katika namna ya kimchezo, of course yes, ni key players ambao kwa asilimia kubwa wameperform kwa kiasi kikubwa na kuisaidia sana timu, na sisi kama wachezaji pia tunalifahamu hilo, lakini sisi ni majukumu yetu pia. Anapopata tatizo mchezaji mwenzako unaumia kwa kiasi, kwa sababu ana mchango katika timu, lakini pia inamjenga yule mtu mwingine ambaye anaenda kupata nafasi, inampa morali ya kuonyesha kwamba na mimi nina kitu cha kwenda kushow mbele ya umma ambao unamwamini mtu fulani au yeye ni muhimu katika sehemu fulani. Kwa hiyo ina maana mimi naenda basi nikaonyeshe zaidi ya kile ambacho mwenzangu anakwenda alikuwa anakifanya. Kwa hiyo naamini kwa namna fulani sisi kwa upande wetu inatupa morali ya kuona kwamba tuna deni kubwa la kuenda kuonyesha kwamba na sisi pia tuna nafasi kubwa zaidi ya wale ambao wenzetu wameliacha, ili sisi tuendelee kuipa heshima klabu, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo inatuumiza kama wachezaji wenzetu kwamba wanakosa, lakini pia sisi kama wachezaji wenzao tuna nafasi pia ya kwenda kuonyesha kwamba na sisi tuna umuhimu wa kile kitu ambacho tunaenda kukifanya uwanjani.
Naitwa Sizia kutoka Mjini FM na Dizzim Online. Swali kwa Zawadi Mauya. Kufika robo finali sio rahisi kwa timu zote mbili. Ninyi kama wachezaji, mipango ikoje kuimaliza mechi Dar es Salaam au kwenda kumaliza mechi ugenini?
Hatuwezi kusema kwamba kwa 100% lazima tumalize hapa. Unajua mpira sometimes una matokeo ya kikatili. Nadhani unakumbuka kitu ambacho kilitokea msimu uliopita. Kati tunavuka hatua ya awali kwenda hatua ya makundi, tulitoka sare hapa na Club Africain. Watu wote walitazamia kwamba ndo basi na ndio mwisho wa mashindano yale kwa Young Africans, lakini tukaenda kushinda away na kusonga mbele. Lakini pia tulifungwa hapa katika hatua ya fainali na USM Alger kwa goli 2-1. Watu wengi walitazamia tutakapoenda away basi tutaenda kupoteza kwa namna yoyote ile, lakini haikuwa hivyo. Tukaenda tukapata ushindi wa goli 1, tukatoka au tukashindwa kuwa mabingwa kwa sababu ya kanuni ambazo zinatekeleza wajibu wa kumpa mtu nafasi ya kuwa mshindi. Kwa hiyo vyovyote ambavyo inaweza ikatokea, lakini kubwa kwetu sisi ni kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani, lakini pia hata kama tutakosa, bado kuna game nyingine ambayo tunaenda kucheza away. Nadhani unaamini sasa hizi za klabu imekuwa ni tofauti sana. Tunaweza tukacheza nyumbani, lakini pia tunaweza tukacheza away na matokeo tunaweza tukapata sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nikutoe tu shaka kwamba sisi tupo tayari kwa bato sehemu yoyote ile, iwe nyumbani au iwe ugenini. Sisi kwetu kupata matokeo ni jambo la kawaida.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha Ofisi yetu mpya ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.